Mahusiano yoyote yale huwa hayawezi yakaanzishwa isipokuwa kuna upendo katika mahusiano husika. Hakuna mahusiano yoyote yale, yawe ya kibiashara, hakuna, yawe ya kirafiki, hakuna mahusiano yoyote yanayoanza bila upendo. Upendo ndio msingi wa mahusiano ya namna yoyote ile. Ikiwa upendo haupo, mahusiano hayo yana sababu nyingine, ambayo sababu hiyo ikifa na yale mahusiano yanakufa automatically. Sasa ziko aina nyingi za upendo, wataalamu wametusaidia kuzichambua, siko hapa kurudia hizo, nyingine unazijua. Sasa upendo ndio unaosababisha watu wawili wakubaliane, wahusiane, hatimaye waitane marafiki, baadaye waitane wachumba. Maana hakuna uchumba unaoanza bila urafiki. Na kwa kuwa kipimo cha mahusiano ya uchumba yataamuliwa na yale mahusiano ya urafiki uliokuwepo baina ya hawa watu wawili. Na ndio maana ni makosa makubwa sana, makubwa sana kusema unaye mchumba ambaye wewe na yeye sio marafiki. Ni makosa makubwa sana kuniambia mchungaji, mimi nina mchumba lakini mchumba wangu si rafiki yangu. Mimi sielewi. Mimi leo rafiki yangu wa kwanza, yani rafiki yangu wa kwanza ni mke wangu. Itikieni amen. Yani mimi na mke wangu ndio marafiki namba moja. Yani tukikaa mahali tutapiga story. Iwe kwenye sherehe tutasimuliana, tutacheka kinachoendelea. Tunaweza tukatoka tukakaa mahali tukaongea, tukasimuliana habari za miaka miwili, mitatu, mitano, 10 iliyopita. Kwa nini? Tuna mahusiano ya kirafiki kwanza, ambayo mahusiano hayo yalizaa uchumba, uchumba ukazaa ndoa, ndoa imezaliwa familia kutoka kwetu. Natamani amina nzuri kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hakuna. Sasa ili itokee hiyo safari ambayo inatupeleka kwenye kuoa na kuolewa na hayo mengine, sasa kijana anapofikia mahali pa kusema niko tayari kuoa, niko tayari kuolewa, mambo mengi huwa yanaamua maamuzi hayo au usemi huo. Ninajiona niko tayari kuoa, niko tayari kuolewa. Wiki mbili tatu zimepita, nilikuwa naongea na binti mmoja ambaye mimi nilimuona kama mtu mzima, na kumbe ni mtu mzima ila anaishi kitoto. Kwa katika maongezi nikamuuliza, una mpango wa kuja kuolewa? Kwanza akashtuka, akaniambia ndio, kwa nini nisiolewe? Nikamwambia maisha yako ninayoyaona ni ya kitoto. Yaani simuoni mwanamke, simuoni mke, simuoni mama, simuoni mwanamke, simuoni mke, simuoni mama. Au ni watu watatu tofauti. Mind you. Watu wa Mungu nitikieni amen. Ni sawa na kwetu sisi. Kuna mvulana, sawa sawa, Kuna mwanaume, kuna mume. Maana si kila mvulana anaweza kuwa mwanaume na si kila mwanaume anaweza akawa mume. Kuna watu ni watu wazima, wana ndevu, wana miaka 45 ila bado ni wavulana. Hafai, hana qualification za kuwa mume. Basi anaweza akajitahidi akawa mwanaume lakini si mume. Maana ni mwanaume kwa sababu amezaliwa hivyo, Mungu ameuweka huo wanaume ndani yake. Mimi najadili mume, najadili mke. Na ndio maana Biblia haizungumzi habari ya uchumba, inazungumza habari ya mke na mume. Haisemi apataye mchumba apata kitu chema, apataye mke. Saidieni kusema amen. Mimi natamani uondoke hapa ukiwa unajijua. Kwa bahati mbaya sana leo tunaishi kwenye jamii ambayo imeshindwa kututafsiria mwanaume ni nani na mwanamke ni nani. Tunaishi kwenye jamii ambayo mwanaume amekuwa mwanamke na jamii imenyamaza, na mwanamke amekuwa mwanaume na jamii imenyamaza. Mimi sitanyamaza maadamu Bwana amenipa neema ya kusema na wewe.
Leo tuna vijana wa kiume wanavaa hereni, na sisi watu wazima walezi haitusumbui. Wana hereni vijana wetu wa kiume, wamesuka mbenjuo. Alienda saluni huyu mwanaume akakaa akasukwa nywele, anatembea barabarani ana suruali lakini amesukwa na ana hereni. Alafu sisi walezi tumenyamaza, tunaona sawa tu. Unajua kuna ujinga unapofanywa mara nyingi ukarudiwa ukarudiwa, unaonekana ni jambo la kawaida. Leo kwenye television kuwaona watu hawana nguo imefika mahali sasa imekuwa kawaida. Yaani shetani ametufikisha mahali ambapo yale yasiyofaa ameyaonyesha yanafaa na tukayafanya ya kawaida. Sio sisi watu wa jimbo hili katika jina la Yesu. Nasema sio sisi watu wa jimbo hili katika jina la Yesu. Wewe mwanaume ishi kama mwanaume. Na ndio maana leo kwa bahati mbaya tuna wanaume hawawezi kuchumbia, hawawezi. Hana uwezo wa kumkabili mdada akamwambia nakupenda, hana uwezo. Hana uwezo. Wanakutana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nikikuona haleluya. Unaendeleaje jamani za huko? Yaani akiondoka anamwambia nampenda yule dada jamani, natamani niongee naye. Si uongee naye. Anapiga na simu, anatuma na message, wanaonana. Bwana asifiwe dada. Mungu akubariki. Unaimba vizuri. Unaimba. Hivi wewe wangapi kwenu kuzaliwa? Mimi wangapi kwetu kuzaliwa? Hilo ndio limekuleta. Yaani umenipigia simu nitoke Makongo nije kuulizwa mimi wangapi kuzaliwa, si ungenitumia text. Tuna wanaume hawawezi kuchumbia leo, hawawezi. Kwa hiyo miaka inaenda tu. Miaka inaenda tu. Miaka inaenda tu. Namuuliza jamaa mmoja ana miaka 48, unaoa lini? Ananiambia pastor anajipanga. Una miaka 48 unajipanga. Kwa hiyo mahusiano yoyote yanalala kwenye msingi unaitwa nini? Upendo. Niitikieni amen. Natamani nisikie amina nzuri, semeni amen. Kwa hiyo wakati unapofika sasa wa wewe kuoa, wa wewe kuolewa, kijana amejitambua, anajua niko tayari kuolewa, niko tayari kuoa. Huo ni wakati nyeti mno na sio wa kuuchezea. Na unatakiwa ujue jambo moja, Mungu ni Mungu wa nyakati. Our God is the God of timing. Yako mambo muda wake ukipita kuyarejesha ni magumu. Unapofika wakati wa kuoa, fikiri kuoa. Unapofika wakati wa kuolewa, fikiria kuolewa. Niitikieni amen. Na anza kuyaishi hayo sasa. Ishi kama anayejiandaa kuoa, ishi kama anayejiandaa kuolewa. Unapofika wakati wa kuoa, hata kama ulikuwa na aina ya michezo michezo haieleweki, acha. Behave kama baba, behave kama mtu mzima. Niitikieni amen. Maneno yako yabadilike, mavazi yabadilike, mwenendo ubadilike. Kama ulikuwa unapiga vibombo 500 500, acha. Anza kutafuta hela zako mwenyewe, maana unaingia kwenye majukumu wewe. Na ndio maana tunapofungisha ndoa huwa tunamwambia bwana harusi, ndugu fulani, hivi punde unakaribia kuingia kwenye majukumu makubwa tena mazito. Kwa nini? Nakupa mtu, yani nakukabidhi mtu. Huyu mtu atakula kwako, atalala, atavaa, ataamka. Huwezi ukamlisha mtu kwa vibomu vya 500 500. Shame on you. Yaani huwezi ukanipiga kibomu cha 500 upeleke hela ya mkaa, upeleke hela ya umeme, ukalipe maji, Upande daladala. Haiwezekani. Lazima uishi kama mtu mzima. Nitikieni amen. Natamani nisikie amina nzuri kwa Bwana Yesu. Sasa ili mambo hayo yatokee, yako mambo ya msingi ya kuzingatia. Wewe unayetaka, umefika mahali sasa unasema nataka kuoa, nataka kuolewa. Ndio maana nimekwambia nataka niende na quick review, chap chap, twende haraka haraka. Ufanyeje sasa unapofika mahali unasema I am ready, niko tayari kuwa na mtu, kuwa mume, kuwa mke, niko tayari. Jambo la kwanza, shughulika na jambo linaloitwa, pengine ngoja kabla sijataja jambo la kwanza, niangalieni. Labda una mtu umeshamuonaona, yani una muhisi hisi, yani unamuotaota. Kilala anapita pita kwenye nguzo za madirisha, anapenyeza kwenye glasi ya maji. Yani kuna namna uelewi, yani kuna mtu anakusumbua, unashangaa amesimama mbele yako alafu anapotea. Yani kuna namna inatokea, yani huelewi elewi, yani hata ukiulizwa huna majibu. Usiende haraka, usifanye lolote. Kama yuko aina hiyo usifanye haraka, nitikieni amen. Usifanye haraka, don't go quick. Pata nafasi, shughulika na haya ninayotaka nikwambie. Yani huyo yupo tayari, yani yupo. Maana inawezekana ameanza kusogea sogea. Na tamaduni zetu sisi wadada, mjamaa akisogea sogea huwa hatusemi. Hatusemi au tunasema? Wadada mnaruhusiwa kusema siku hizi? Usemi, nyamaza. Na wewe kijana usifanye haraka kusema, subiri. Chukua madini, chukua kanuni hizi za msingi zikusaidie. Jambo la kwanza, hebu angalia mila na desturi za kwako wewe, za kwake yeye na za kwetu wa Afrika. Zinasemaje kwa mtu anapooa na kuolewa? Mila, desturi na tamaduni zetu za kwake huyo dada, za kwenu wewe na za kwetu Afrika zinasemaje mtu anapooa na kuolewa? Alafu ukishazijua za kwao, ukazijua za kwenu, njoo za kwetu za Kiafrika ambazo hizo zinatuhusu wote. Nakupa maneno mawili tu kwenye hilo eneo la za kwetu Afrika. Za kwao mimi sizijui, maana inawezekana ni Makonde, inawezekana ni Mnyarwanda, inawezekana ni Mkuria kama mimi, inawezekana ni Mpare au Mchaga. Sitaki kuzisemea hizo. Za kwetu Afrika tuna kitu kinaitwa collective culture. Sisi wa Afrika wote, basi nizungumzie wa Tanzania, tuna kitu kinaitwa collective culture. Yaani tuna utamaduni unaofanana. Hata kama kwenu ni Iringa, kwetu mimi ni Bukoba, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vinafanana vya Wahaya na Wahehe. Kweli sio kweli? Ndoa za Kiafrika za kwetu za Kiswahili, mimi na mke wangu, baba anahusika kwenye ndoa yangu na shangazi anahusika. Sijui kama naeleweka vizuri. Hata mjomba anahusika. Jua hiyo, yani ujue tu. Yani usichukue hatua, ila jua tu nakaribia kuoa, ila nitakayemuoa kwa namna moja ama nyingine baba ni kama anahusika husika hivi, mama ni kama anahusika hivi. Tamaduni zetu ndivyo zilivyo. Yaani unaweza ukashangaa huko nyumbani unapigiwa tu simu, niko Ubungo nimekuja kuwatembelea. Yaani mgeni ametoka Tandahimba ameshashuka wapi? Ubungo, hajawapa taarifa. Hivyo ndivyo tunavyoishi sisi Waswahili. Jamani, kweli sio kweli? Ehe. Hilo lijue tu. Yaani mtu mzima anapaswa kujua. Uko nyumbani umekaa, message inaingia, tuko kwenye kikao, tunataka kumpeleka mtoto wa shangazi yako chuo, unachangia shilingi ngapi? Yaani simu inataka utaje mchango, haikuelezi minutes za kikao. Nyie watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Yaani haielezi maongezi yalianzia wapi, wanauliza tu mchango wako wewe ni shilingi ngapi. Anayepelekwa chuo ni mtoto wa shangazi. Huo ni utamaduni wetu. Jamani, kweli sio kweli? Nataka hilo ulijue tu, sio uchukue hatua yoyote. Lijue tu. Itikieni amen. Nimefurahi sana kuwaona watu wa Potters. Barikiwe sana. Barikiwe sana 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 sana.
Na mmenibariki, mmeimba vizuri. Kwaya zote zimeimba vizuri. Nimebarikiwa na hawa wa Potters kuwaona kwamba mnazo nguvu za kufanya vizuri namna hiyo. Safi. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Sasa kwa msingi huo ndio maana dada mmoja siku moja akaniambia, Pastor, mimi haya mambo ya Kiafrika Afrika yananikera. Natamani niolewe na mwanaume ambaye wazazi wake wote baba na mama wamekufa ili nisipate usumbufu. Yaani anatamani aolewe na mume ambaye baba yake na mama yake walishafanya nini? Walishakufa. Mimi nataka ujue tu. Si nimesema ujue tu au nimekwambia nini? Sikujua tu. Jua tu. Namba moja. Jambo la pili. Tambua ya kwamba huyo mtu ambaye anapita pita kwenye mawazo, anavuruga vuruga kichwa chako, huyo mtu ambaye ukilala unashangaa sauti yake inaita, ukiitika hayupo. Kuna mtu ambaye ukiingia tu darasani namna hii unafungua daftari unamuona yeye kwanza kabla hujaanza kuona notes. Yaani kuna mtu ukiitwa na mwalimu ofisini kabla hujajieleza unashangaa amekatisha. Hadi unaweza ukashangaa kumwambia mwalimu, mwalimu nani huyo? Ah, samahani teacher. Sir, I'm sorry. I was dreaming, I'm sorry. Huyo wa namna hiyo kama yupo, chunguza. Jambo la pili, ni mtu wa namna gani kijamii? Social point of view. How does this man behave socially? Ni mtu wa namna gani katika kijamii? Ni mtu wa aina gani? Mke wangu nimefurahi kukuona. Punga kamkono hivi. Asante sana. Ameshafika yule mdada. Maana huko alikokuwa alikuwa hawezi kupumua bila kuniona. Sasa amekuja, naona afya yake imekaa vizuri zaidi. Mapigo ya moyo yake yameenda vizuri zaidi. Ah, mnaona wivu eh? Mbona msemi amina sasa? Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Kwa mfano wewe ni mkaka, kijana wa kiume. Huyu mdada ambaye anakusumbua sumbua kwenye mawazo yako, unapomkagua unamuona mwanamke, unamuona mama, unamuona mke, unamuona ni mtu ambaye anaweza akalea nyumba, akalea familia. Ni mtu ambaye anajali mambo ya kawaida tu ya maisha haya. Amesikia umefiwa, amejadilije habari ya kufiwa kwako? Amesikia mama yako amelazwa, anajadilije habari ya kulazwa kwa mama? Anayaonaje mambo ya kijamii? Wewe dada, huyu jamaa unayemwangalia angalia huyu, maana leo tuna vijana wa kiume wanapaka poda, wanatumia nusu saa kwenye kioo, nusu saa nzima kwenye kioo, wana makeup kabisa mpaka na vile vya mdomoni mnaita vinini vile, yes, wanavyo kwenye mikoba. Yaani tuna wanaume leo wana handbag kama hizi, ndani wana vipodozi. Unampenda kwa sababu ya vipodozi au unampenda kwa sababu ya nini? Unapokaa naye kuongea mambo ya kawaida ya kijamii, unamuona ni mume, unamuona anaweza kuwa baba wa watoto wako. Anaongeaga vitu gani? Anajadili nini? Liangalie tu hilo na ulijue tu. Itikieni amen. Semeni amina basi. Maana kuna mtu unasikia anakusimulia, bwana Mungu amenisaidia, bumu imetoka, nimepata 1,200,000. Sikiliza matumizi yake. Sikiliza budget, anakuambia nina mpango wa kununua ile raba kubwa ile. Ile raba inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa 180,000. Raba 180,000. Yaani hayo ndio matumizi yake hayo. Anamaliza bajeti yote, kuna raba, kuna t-shirt, kuna saa. Kwisha kazi. Sasa sikwambii umuache, ila jua tu alafu muangalie kwanza jinsi alivyo. Niitikieni amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ni mtu wa imani gani? Yukoje kiimani? Ni mtu wa imani sawa na wewe? Ameokoka? Anaamini unachoamini wewe? Maana leo kwa bahati mbaya sana kuna mabinti na vijana ambao mmewaokokesha watu ili waje wawe wa kwenu baada ya kukaa kidogo kanisani. Yaani alipokutokea ukamwambia unajua mimi siwezi kuolewa na mtu asiyeokoka. Akachukua ile akatia kibindoni, siwezi kuolewa na mtu asiyeokoka. Anapiga hesabu, Kwani kuokoka shilingi ngapi? Jumapili inayofuata anakaa benchi lile la mwanzo kule. Jumatano anakuja pale pale kwenye lile benchi. Ijumaa pale pale. Jumapili ya pili mchungaji anasema ni kama tuna mgeni. Wangapi wanampa Yesu maisha? Mwanaume yule. Mwezi wa kwanza, miezi mitatu, miezi sita, anasikia mchungaji anapiga mkwara madhabahuni, usiniletee habari ya kuoa wala kuolewa mpaka umekuwa mshirika hapa kanisani kwa miezi 6. Mwanaume anajiuliza swali, kwani miezi 6 shilingi ngapi? Anapiga miezi 6. Anatoa na bonus ya miezi mingapi? Inakuwa mingapi? 9. Anakupa na nyongeza ya mingine miwili, inakuwa 11. Wa 12 mwanaume anaramba suti, anapiga kaperfume, anatokea ofisini kwa pastor. Baba mchungaji, Bwana asifiwe sana. Huyu mwanaume hajaokoka ila amekuokokea wewe. Maana kwenye mazungumzo yenu ulimuonyesha anaweza kukuoa, ila sababu tu ni kwa vile yeye na wewe ni wa imani tofauti. Naombeni mnisikilize vizuri. Kama kuna kitu unatamani kufanya, na natamani nikutie moyo binti yangu, wewe ambaye hujaolewa, usimtengenezee mazingira kijana ya kukuchumbia. Umeeleweka hiyo? Nasema usimtengenezee mazingira kijana ya kufanya nini? Ya kukuchumbia. Kama ni wa kwako, Bwana atamleta. Itikieni amen. Amina zimepungua. Na mimi siogopi. Amina zimepungua. Leo tuna vijana ambao ni wa imani nyingine na yule ni wa imani nyingine, wanajitahidi kulazimisha na kutushawishi. Mchungaji, yani yule ni kama ameokoka, yani anaishi maisha kama aliyeokoka. Wewe mwenyewe umeshasema ni kama, ila bado. Mimi huwa ninapohubiri nawaambia vijana waliookoka, oaneni mliookoka kwa waliookoka. Nitikieni amen. Acheni wapagani waoane wapagani kwa wapagani. Acha mchawi awe mchawi mwenzake. Wewe mtu wa praise wa madhabahuni hapa, olewa na mwana praise mwenzako. Wewe mwana CAs, olewa na mwana CAs mwenzako. Semeni amina basi. Mkurugenzi, asante kwa kutuleta pamoja, maana baada ya hapa mimi naamini watu kuna tunamba mtapeana. Bwana asifiwe dada. Nilikuona, niliona lile wigi wakati wa praise pale. Hivi ni nywele zako au jamaa anatafuta pa kuanzia. Ila mmeonana wapi? Kanisani. Dada, Bwana asifiwe. Hivi wewe ndio ulikuwa umevaa kiatu kirefu kuliko wote mle siku ile? Ah, wewe naye bwana sio mimi. Ah, wewe ni nani kwani? Mimi. Ah, ndio ulikuwa umekaa ile. Okay, ah. Sawa. Barikiwe dada, barikiwe sana. Mmeonana wapi? Kanisani. Itikieni amen. Itikieni amen. Sionane FB. Sionane Insta. Hakuna anayewekaga Insta picha mbaya. Kila aliyeweka Insta picha ni ile aliyo ametumia dakika 20, dakika 40 anatafuta mpaka macho yanauma, anafuta. Anaiangalia mpaka anamuonyesha mwenzake hivi ndio anaiweka. Na mwingine haweki yake, anaweka ya mwingine. Na mwingine anaweka ambayo alikuwa hajapata chunusi, anaweka ile ya baby face, baby face hivi, ambayo mtu atakapoiona anasema huyu ndio mtu mwenyewe. Kutana naye sasa hadi unaomba maji ya kunywa. Achana na mambo ya Insta. Insta kuongo huko, ukifuata mambo ya huko, hakuna anayeposti picha anakula miogo. Hakuna. Akiwa ana paja la kuku, ana pilau na juice ile ya 3500 ile, ndio unasikia anasema ni kwa neema tu. Sasa na wewe unang'ang'ana na hiyo ni kwa neema, imetokea mara moja kwa mwaka.
Jambo la nne, kabla hujasema neno lolote kwa huyo, sema neno lolote kwa huyo dada, na we dada umesemeshwa hujasema ndio, tafuta kujua tabia za jumla za wanawake na tabia za jumla za wanaume. Wanaume ni watu wa aina gani? Wanawake ni watu wa aina gani? Unataka kumchukua huyu mmoja ukakae naye ndani, ni mtu wa aina gani? Kabla sienda Dodoma juzi, nimeuliza jamani, hali ya Dodoma ikoje? Wakasema baridi kali. Nikaenda Kariakoo nikanunua koti, nikajiandaa kuikabili baridi ya Dodoma. Kumbe ili uwe salama, yajue mazingira kabla hujaenda. Vijana wangu wazuri, nitikeni amina. Kabla hujaenda kuishi na huyo dada, wajue wadada ni wa aina gani. Kabla hujaenda kuishi na huyo jamaa, wajue wanaume ni wa aina gani. Maana ya maisha tunayokutana hapa, hakuna aliyenuna, wote tunacheka, tunafurahiana. Na huwa nawaambia watu, maisha ya uchumba na mapenzi ya uchumba ni ya unafiki 101%. Hakuna wachumba wanaoelezana ukweli. Wachumba wengi wanaelezana mambo yasiyo yenyewe. Na ndio maana vijana wawili wachumba wanapokutana, hata wakipewa ubwabwa kwenye kisosi hauishi. Kila mmoja anaogopa kumuonyesha mwenzake anakula sana. Ngoja ndoa ifungwe. Anapakua sahani ya kwanza, anapiga, anaongeza maharage kidogo na chai, anauliza hivi kuna mkate? Mkate unaletwa, anamimina chai na silesi nyingine mbili, anapiga juu ya sahani moja na nusu. Yule yule aliyekuwa anakula nusu kisosi. Sijui mnanielewa? Lakini wakati wa uchumba, hata kale kahewa kachafu hawezi kutoa. Wala uani haendi hata kama amebanwa, hataki aonekane naye anaendaga chooni. Yaani unaweza kuona, unaweza ukashangaa. Anajikunja kunja tu. Unamuuliza vipi? Sawa, I'm okay. I'm all right. I'm all right. Kumbe ana hali mbaya. Sasa thubutu useme ndio, maana anafanya hayo kabla hujasema ndio. Ukishasema ndio, najua nimempata huyu. Basi na tumbo linaanza kufunguka na appetite inakuja. Wajue wanaume ni watu wa aina gani, hali kadhalika na wanawake. Nitikieni amen. Sio vibaya ukafanya upelelezi. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Tito, wanawake watu wazima wawatie akili wanawake wadogo. Ninyi wanawake wadogo watafuteni wanawake watu wazima, waulizeni, mama wewe una mume, huyo mume wako umekaa naye miaka zaidi ya 10, wanaume ni wa aina gani? Akukalishe. Na nyewe wadada kubalini kukaa, kaeni chini, muelekezwe, mfundishwe. Bahati mbaya vijana tulionao leo wanaruka ruka kama popcorn, wako hivi tu, wako. Tena akikaribia kuoa na kuolewa ndio kabisa asikira mtu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, hasimami popote. Unamwambia bana, njoo tukusaidie. Mama, niko na mambo, niko tight mama, niko tight. Uko tight, unakoenda huko nakujua. Unajua kwa bahati mbaya sana vijana wetu mnaijua, mnaiangalia sana ile siku ya sherehe inaitwa harusi. Hiyo sio ndoa. Hiyo ni harusi. Hilo ni tukio la siku. Mimi nataka nikutie moyo ujiandae kwa ajili ya maisha, sio tukio. Marriage is not an event. Tukio la hapa ndio tukio la siku moja ambalo wote wote tunang'aa. Hata sisi weusi siku hiyo tunavutia. Maana hakuna mtu anakuja harusini amechukiza. Wote tumejiandaa. Unaenda kwa fundi unashona mara mbili mbili, unamwambia weka vizuri, weka vizuri. Inanyooshwa, weka vizuri. Yaani kila mmoja ameng'aa. Mimi naongea baada ya kurudi chumbani, umetoa zile nani zako zote, umeng'oa ile, umeng'oa. Umeshuka kwenye vile viatu virefu, sasa umekuwa wa kawaida, umevaa malapa na vidole vyako vimechanuka namna hii kama viliwahi kuliwa na funza. Sasa ndio unakaa mtu halisi. Naongelea maisha hayo. Acha kutudanganya ukiwa na skuna ndefu unatembea namna hii, utafikiri mzungu wa London. Naongelea umeshaviacha vile viatu virefu, umeshaondoa yale madude ya ajabu ajabu, zile na nani zile umetoa, umenyofoa na zile kope, umetoa na zile kucha, yani umebaki wewe.
Maisha halisi. Sema kwa sauti, maisha halisi. Sema maisha halisi. Nataka tuongee hayo. Itikieni amen. Itikieni amen. Kwa hiyo ukiwajua wanawake kuna vitu wakikosea hautashangaa. Utajua hii ndiyo asili yao. Maana ndivyo walivyo wa China wako hivyo, wa Kongo wako hivyo. Sijui unanielewa vizuri eh? Wanyakyusa wako, yani bora awe mwanamke unajua wanawake wote hizi ndizo tabia zao. Haya ndiyo maisha yao. Ukawajua wanaume haikusumbui. Itikieni amen. Sasa niruhusu kidogo nikupe tabia mbili au tatu za wanawake na za wanaume. Chap chap. Semeni amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Wanaume wengi sana, wengi sana, mtanisamee wanaume. Wanaume wengi sana hawapendi kusuluhisha migogoro, wanakwepa. Yaani wao hawapendi usuluhishi wa migogoro. Inawasumbua, inawakera, inawapotezea muda. Wanaume wengi sana wanatumia neno yaishe basi. Sio tukae tujadili, yaishe. Wewe unaongea sana. Hawapendi usuluhishi. Kwa hiyo sio kwamba wanajifanya, ndivyo walivyoumbwa. Yaani wanaona kuongelea migogoro ni kuongeza matatizo. Hawataki. Hata mimi ndivyo nilivyo. Huyu dada angeniruhusu tusingeongea matatizo kabisa. Siku nyingine najitahidi nifiche ni nani hivi, yani tusiyajadili matatizo. Sio, mnanielewa vizuri? Bahati nzuri naongea, huyu dada yupo. Hao naongea wanaume. Wanawake ni kinyume chake. Lakini nitakuja hapo. Twende namba 2 kwa wanaume. Wanaume ni wagumu kuomba msamaha. Wanaamini msamaha ni kwa watu inferior, watu wanyonge. Yaani shughuli ya kuomba msamaha ifanywe na watu wanyonge, sio wao. Wao ni watu wenye nguvu. Kwa nini naombe msamaha? Tafsiri ya msamaha kwa mwanaume ni kujishusha. Na kuliko akuombe msamaha kwa neno, bora akupeleke Kempinski, akupige baga na koka ile kubwa, akutoe dina. Alafu akishakupa dina usijadili tatizo, amini yameisha bila kuongea. Huyo ndo mwanaume. Bora akupe zawadi nyingine kubwa yoyote, hata kama ni ya gharama kubwa, kuliko kufungua kinywa chake kusema mke wangu ninaomba unisamehe. Nazungumza kacha zetu zaidi za kibongo. Wenzetu kidogo wanakaa nafuu kwenye hilo eneo. Namba 3, tabia za wanaume. Wanaume hawapendi wanawake wasemaji. Hakuna mwanaume anampenda mwanamke msemaji, muongeaji ongeaji ovyo. Hapendi. Yakasikia kwa point. Jamani, haleluya. Mnanielewa vizuri eh? Namba 4 na mwisho. Mwanaume hapendi kufunguka, hapendi uwazi, hapendi kujieleza. Hajifanyi, ndivyo alivyo. Na kuna wakati namkosti hata yeye mwenyewe. Dokta anamuuliza unaumwa nini? Ah, dokta, yani hapa hapa. Sasa naumwa sana dokta. Maelezo yakoje? Dokta, hili eneo hili hili. Amemaliza maelezo. Kama ameenda bahati nzuri na mke wake, mke wake mwambie basi. Nimeshamwambia dokta hapa eneo hili lote hili linauma sana hili. Hana maelezo. Hajifanyi, ndivyo alivyo. Na ndio maana akikusimulia mwanaume story na story hiyo hiyo akakusimulia mwanamke, ni watu wawili tofauti. Tofauti kabisa. Leo imewaka shule ya Muslim, si ndio? Ya Kinondoni imeungua moto.
Msikilize mwanaume akisimulia historia ya ule moto, msikilize na mwanamke. Mwanaume atakwambia moto umewaka kwenye ile shule, imeteketea yote. Amemaliza. Sikilize mwanamke. Baba fulani, unajua tulikuwa kwenye daladala ya Mwananyamala ile, tunasogea pale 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 Mwembe jini pale, unakajua kale kabamzi kadogo kale kadogo hivi kanakata kona kwenda umewajua. Ukisogea kwa mbele hivi, ukiangalia kulia utayaona ile majengo ya Muslimu yale. I say, akakatisha jamaa mwenye toroli la machungwa mbele ya gari. Dereva ile amesimama, tukasikia mtu anasema jamani moto. Kugeuka tumeona moshi umejaa lile eneo. Tukashuka kwenye gari, watu wakaja. Lakini mwanaume alisema moto mkali sana, majengo yameteketea. Wapendwa, hawa watu hawajifanyi. Sasa mjue tu, yani mjue tu mwanaume, na we mwanaume mjue mwanamke. Akianza kujieleza kwa kirefu usiseme sina muda. Mwanamke anatamani ukirudi, ulikuwa umesafiri, ukirudi akusimulie, akuelezee namna alivyokuwa anafua. Wakati anataka kuanika shuka akakanyaga kwenye gunzi la muhindi akateleza. Alipoanika shuka kunguru akatua kwenye shuka, akafua mara ya pili. Mtu ataka akagonga geti. Sijui unanielewa eh? Hayo yajue tu, ili akianza kujieleza usijisikie vibaya. Itikieni amen. Na wewe mwanamke mjue huyu jamaa akieleza kwa ufupi, usiseme yani mimi mwanaume wa aina, yani hata kuongea we mvivu. Sio mvivu, ndivyo alivyo. Sasa wewe unataka kwenda kusafiri kwenye nchi ya watu, hujabeba koti, kuna baridi. Waulize wenyeji baridi ikoje. Amen, haleluya. Mwanamke anapenda kusuluhisha matatizo. Mwanamke hapendi yaishe tu. Anataka tukae tujadili. Utamtoa out, atakula, atakunywa, mkirudi ule upepo wa lunch na dinner umepotea, kesho yake atakuuliza kwa utulivu, samahani baba fulani, hivi juzi. Hapo ndo wanaume wanataka kupata na kichaka sasa. Unakumbuka yale ya zamani wewe? Yaani huyo na huyo ndio mwanamke. Yeye ana ile afunika kombe mwanadamu apite, ana hiyo. Ana hiyo. Anataka details. Itikieni amen. Semeni amina nzuri kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo mwanamke namba moja anapenda kuwasiliana. Kwake mawasiliano ni sehemu ya uhai. Ladies like communication. Wanapenda mawasiliano. Ndio maana wanapenda kuongea. Mpaka tumefika mahali tunawaona kama waongo, wambea. Lakini haikuzaliwa, haikuanzia hapo. Ndivyo walivyoumbwa. Wana maneno mengi. Bwana ameweka maneno mengi ndani yao. Wanasaikolojia wanatuambia mwanamke ana maneno mengi, kwa siku anaweza kaongea maneno zaidi ya 24,000 mpaka 30 na kitu. Kwa siku moja tu. Wakati mwanaume anayo machache kati ya 6,000 na 8,000. Sasa ndio akiwa ametoka huko kazini amefoka foka, amefoka foka, yamepungua we. Akifika nyumbani amebaki machache, hana maelezo, analala. Wakati mdada amebaki nyumbani hajapata mtu wa kuongea naye, 24,000 yanakusubiri. Mwanamke anapenda mawasiliano. Atakuuliza yule rafiki yako aliyekuja naye, yule mwenye shati la blue yule kama ana kipara kipara hivi ni wa wapi? Sasa nitakueleza kila mtu, natamani tu nijue yule. Ukimjulisha huyu anakuambia na yule aliyekuwa na kodrai. Anataka details. Usimweke kwenye mafungu mwanamke. Mwanamke anataka details. Nitikieni amen. Namba mbili, mwanamke anapenda mazungumzo na si majibizano. Huyo ndio mwanamke, hapendi majibizano, anapenda mazungumzo, maongezi. Clear conversation, not arguments. Hataki majibizano. Mwanamke akifika mahali akagundua anaishi na mwanaume ambaye ni kamanda wa jeshi, Maneno yake ni mboga ilitosha, mkaa uliletwa, fundi wa gesi alikuja. Akigundua ndio maelezo yako, na yeye anaacha kuongea. Sasa tujuane hivyo, nitikieni amen, nitikieni amina. Mwanamke tumekubaliana mwanaume hapendi mwanamke mwenye maneno mengi, si ndio? Mwanamke hapendi mwanaume anayepayuka payuka. Asante dada. Hapendi mwanaume anayepayuka payuka. Anaongea ongea, utashangaa hata kama mko mahali mnaongea. Mimi imenitokea mara kibao tu. Hata wakati mwingine una simu namna hiyo unataka kuongea. Niangalieni vizuri hapa. Niangalieni. Hello, nasikia mke wangu wewe shusha sauti. Yaani anakubinya, teremsha sauti. Hataki kupayuka. Na kama mnaelewana vizuri, hata ukiwa kwenye kikao ukitaka kuongea haieleweki, anakubinya kwa chini na kiatu. Maana yake tulia. Hapendi mipayuko payuko. Mwanamke, hakuna mwanamke anapenda kupayuka payuka. Na siwaoni wanawake wa aina hiyo kwenye hiki chumba. Wote walioko mnaona wote wastaarabu. Semeni amina basi. Iko sawa sawa? Kuna kanuni zinasema when you talk to a lady, relax. Acha pressure. Ongea pole pole. Itikieni amen. Namba 3, mwanamke anapenda appreciations. Wapendwa, nazisema tabia za jumla. Yaani usije ukasema ah, huyu nimemtoa kule Tarime vijijini kule kwenye migodi migodi kule kwenye migomba. Ajui, anajua maana amezaliwa nacho hicho. Anapenda appreciations. Anapenda utambue. Akipendeza anataka asikie ukimwambia umependeza. Akitoka saluni kanywele kamelala kushoto, zungumzia angalau hiyo nywele kidogo basi. Tumia hata dakika moja tumwambie mke wangu nywele zimenyooshwa leo, safi. Anajisikia raha. Ametoka kwa fundi, amechukua nguo yake mpya, amevaa pale chumbani, anajiangalia angalia. Usidhani anajiangalia yeye, anataka uone. Na ukishaona anataka neno. Mwambie kwa kweli kama ni fundi umepata. Huyu safi. Appreciations. Mwanamke anapenda amekupa chakula umekula, ongelea kidogo ule msosi. Ongelea kidogo. Usipoongea chochote, hata kama ni masaa mawili baadaye, anaweza akakuuliza hata mmeshaingia kule bedroom, anakwambia inaonekana leo chakula kilikuwa kibaya. Sasa ndio uanze kunyanyua mahasira yako. Anataka appreciations. Anataka uzungumzie. Amejipinda jikoni, amekaanga karanga, zisemee. Ameandaa supu ya kuku, umekunywa afu unatoka na jasho, unafungua na vishikizo. Ukimaliza unaondoka tu kama dume la nyani. Sema neno. Wanaume. Wanaume. Asomae. Asante. Mwanamke anapenda commendations. Tuko hapo hapo hatujahama. Mwanamke anapenda commendations. Zungumza naye, eleza kile ambacho amefanya vizuri. Tie moyo. Hajifanyi. Leo hii imefika mahali tunaona wanawake kama wanadeka. Ndivyo alivyoumbwa. Itikieni amen. Anaweza akaambiwa asante kwa chakula, asante kwa chakula, chakula kizuri na watu wote wote. Usiposema wewe, wewe mume wewe, usiposema wewe, zile asante zote zile zile hazina maana yoyote. Wanawake, kweli sio kweli? Asante mama. Namba nne. Namba nne. A woman is a resolver of problems. Mwanamke ni mfumbuzi au mtatuzi wa migogoro. Hataki kulala na migogoro. Ni msuluhishi. Namba 5 na mwisho, mwanamke ni muwazi na mkweli.
Mwanamke ni muwazi na mkweli. Na kwa utafiti wangu mdogo, nimefanya kwa utafiti kadogo nikagundua hakuna mwanamke anapenda kudaiwa. Madeni tu ya kawaida, naongelea madeni. Nakumbuka mwanzoni mwa ndoa yangu alikuwa akitutembelea mtu mara moja, mara mbili, mara tatu, mwanamke mke wangu ananiuliza, fulani amekuja kama mara tatu hapa, anakudai? Hataki kudaiwa, ni muwazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anauawa na ukimya, anakutaka uongee. Saidieni kusema amen. Sasa kwa bahati mbaya sana leo tuna wanaume hawaongei. Yaani unarudi nyumbani, Yanga amefungwa goli 4, hauongei chochote. Hauongei. Maji yamekatika siku ya pili, huongei. Taa ya sebuleni pale imeungua. Tuko gizani, tunakula kwa tochi ya simu, usemi. Unaunguruma tu. Mbona sioni mboga? Usiongelee mboga, ongelea mwanga. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, mwanamke anapenda kuyashiriki maisha yako wewe mwanaume. Mwanamke anapenda kuyashiriki, kuyajua na kuyashiriki maisha yako. Number 6. No, this is number 6 now. Yeah. Number 5 nilisema transparency. Niliuzungumza ukweli na uwazi. Number 5. Number 6, mwanamke anapenda kuyafahamu, kuyajua na kuyashiriki maisha yako. Namba 7 na mwisho kwa leo. Wanawake wana mengi, naomba niseme machache. Ukifuatilia utagundua kwa wanaume nimesema machache, kwa wanawake yako mengi, si ndio? Mwanamke anapenda penzi lenu lionekane. Mwanamke anapenda penzi lenu lionekane. Yaani kama ulimuoa kwa halali, anataka watu wajue wewe ndiye mumewe. Mnaingia Mlimani City, anataka mshikane mkono. Sio unamtanguliza mbele. Njoo mke wangu kidogo, njoo. Njoo hapa niwape mfano wananchi hapa. Uwe na kaka koti kidogo, unaona nimeanza kusweat. Njoo kidogo. Mwanamke anapenda hivi. Anatamani. Yaani ingewezekana wanawake wote duniani, hata yule unayedhani haelewi, angetamani mnapotembea mtembee hivi. Yaani watu wote wajue, dunia ijue wewe ndio mume wangu na mimi ndio mkeo. Nisaidieni kusema amen. Yaani kwake yeye mwanamke hii ni security. Yaani ni sawa na anawaambia wale wadada wa vishoia wa pembeni, anawaambia huyu jamaa hata kama mlikuwa mnamwangalia angalia sio wenu, ni wangu kwa jina la Yesu. Anapenda kuyajua maisha yako, anapenda kuyashiriki, lakini analipenda penzi lenu lionekane. Sio yale mambo ya hivi. Angalia. Eti hawa ni mume na mke. Jamani, inahusu hii? Twende jamani, niitikieni amen. Twende pamoja. Kama haeleweki, si ulimfuata mwenyewe? Hapo hapo Yaani kama haeleweki, wewe si ndio ulimfuata? Wakati unamwambia nikilala na kuona kwenye kenchi. Mimi huyu dada niko naye huu mwaka wa 18 mpaka leo bado namuona, natakiwa nimchumbie tena. Au una cha kujitetea? Jamani, Bwana asifiwe. Atakuja baadaye kidogo. Jamani, sawa sawa Sasa sio unamuoa mdada wa watu alafu unataka umfiche wapi? Yale mambo Nimechunga kidogo Kilimanjaro. Yaani mambo ya Kilimanjaro, unaoa, pale Kinondoni, unamaliza kufunga ndoa, unampeleka Marangu. Alafu unamwambia I will come to see you on December. Once in a year. Wapendwa, hiyo hapana kwa jina la Yesu. Nasema hapana kwa jina la Yesu. Na ndio maana ni marufuku, ni marufuku. Unafunga ndoa hapa, eti mimi nafanya kazi Simiyu, mimi naishi Morogoro. Tunaonanaga wakati wa likizo. Hakuna mapenzi ya remote. Naomba nikwambie hakuna yani huyu dada kama amefika mahali akawaacha ndugu zake, anakutaka wewe kwa 100%. Na ndio maana mwanamke yeyote anayejitambua, anayempenda mume wake, hata kama mwanaume anafanya kazi, asingependa uondoke, yani utoke nyumbani. Naomba nieleweke vizuri hiyo. Naomba nieleweke. Sio kwamba ni mwanamke mjinga, lakini yani kukukosa tu, yani kuondoka, anaona kama vile anapoteza. Anajua kabisa unaenda kazini, lakini anataka kukuonyesha namna ambavyo anakuhitaji. Watu wa Mungu niitikieni amen. Sasa kwa wanaume ndio kabisa, hakuna mwanaume yote duniani anataka arudi nyumbani akute mke wake hayupo. Marufuku. Na ndio maana wanaume hawataki wake zao wasafiri. Mimi wa kwanza. Huyu dada akisafiri nyumbani panaharibika, kila kitu kina network zinayumba, kila kitu kinaharibika. Yaani sioni soksi, sioni. Naongea kweli. Unajua, naomba niwaambie, mnataka muone leo mapenzi ya kwenye TV, alafu mkibaki wawili msipendane, msijaliane. Wapendwa, haikai hivyo. Tena sisi tuliokoka haikai hivyo hata kidogo. Mke wangu akisafiri kila kitu kinaharibika. Wanaume wenye walioa wanajua mko hapa, mko hapa. Mko hapa, psychologist wasomi mko hapa, nayo yasema mnayajua. Mwanaume yeyote, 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 tena hasa sisi ambao tayari tumeshaoa, ndio kabisa. Huyu dada akisafiri hata kule chumbani neti haitolewi kitandani. Yaani siifungi pale juu. Nikiamka ninachofanya naangalia mlango unaonitosha. Oh yes. Nachomokea kwenye kimlango, jioni nikija naingilia kwenye kimlango. Basi. Na wakati mwingine mpaka anipigie simu, umebadilisha mashuka. Sijui mnanielewa vizuri eh? Ananihitaji, ninamhitaji. Niitikieni amen. Kama unataka kuoa, kusudia kuishi na mke wako. Semeni amen. Narudia, kusudia kuishi na nani? Na mke wako pamoja. Acha mapenzi ya remote. Sasa nafikiri niache hizi sababu nyingine, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa jambo kubwa la kwanza yule aliyekuwa anakatisha katisha kwenye macho yako. Si mmenielewa vizuri? Hayo ukiyazingatia, akija jamaa akasimama mbele yako, hautainamisha macho chini. Niangalieni. Hautainamisha macho wapi? Utamwangalia uso kwa uso. Dada nakupenda, utamuuliza, nashukuru kwa kunipenda. Unasemaje? Nataka kukuoa. Aha. Okay. Okay. Nataka kunioa. Umepanga kuoa lini? Nimepanga kuoa mwakani. Mwezi wa ngapi? Hoji kama unavyoomba mikopo kule nani. Sio vingine unaongea kwa ujasiri kwenye hili unakwama kwama. Unataka kuoa lini? Mwakani. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Okay. Sawa. Naomba tupeane muda. Nina mambo ya kufanya kabla sijasema ndio au sijasema hapana. Alafu nenda sasa katulie. Fanya yafuatayo. Chap chap. Fanya yafuatayo. Chap chap. Fanya yafuatayo. Chap chap. Namba 1, anza na Mungu. Muulize Mungu, huyu mtu aliyekuja ndiye? Begin with God. Wafilipi sura 4 mstari wa 6 anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu, nataka kuolewa sasa hivi. Wakati wangu wa kuolewa umefika Bwana. Bwana, wakati wangu wa kuoa ndio huu. Je, huyu niliyemuona ndiye? Na kama siye ni yupi? Wafilipi 4:6, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tunaweza tukaenda mbele za Bwana tukamwambia, Baba, tazama GPA inashuka. Tazama Bwana, ninataka kudisco, na kemea roho hiyo, sitaki kurudi nyuma, Sitaki kurudia mwaka. Na lile jingine Bwana wewe wajua. Mbona hili umekaza sauti? Na lile kaza sauti hivyo hivyo. Mwambie Bwana nataka mume anayetoka kwako. Nitikieni amen. Unafikiri Mungu hajui unataka kuoa? Na kuuliza, unadhani Mungu hajui? Unamficha nini? Mwambie. Na sio vibaya ukamwambia mwanamke unayemtaka, sio vibaya ukamwambia mwanaume unayemtaka. Mimi nilimwambia mwanamke ninayemtaka. Nilikuwa napenda sana tu tushimo tu hapa, mnaita nini? Nilimwambia Mungu nataka mwanamke mwenye Unafikiri Mungu hajui? Si ametengeneza mwenyewe? Huyu dada anavyo vishimo. Maana ilikuwa ni moja ya sifa nilizomwambia Mungu mapema kabisa. Nikamwambia Mungu tuelewane haraka kwenye hili. Mdada nitakayemuoa awe na utu. Sasa sikulazimisha ukachukue wa aina hiyo. Wewe na wewe una sifa zako. Ninachojaribu kusema ni nini? Mungu angependa kusikia unachotaka. Itikieni amen. Anza na nani? Na sifa namba moja zisiwe dimples. Sifa namba moja ziwe za kiroho. Wenye dimple wako wengi mtaani. Wengi. Na siku hizi kuna wengine wanazilazimisha. Wako wengi tu. Akigundua unataka dimple ataitengeneza, ataichonga. Anza na sifa za kiroho. Mwambie Mungu nipe mke anayekucha wewe. That's number one. Nipe mume anayekucha wewe, mwenye hofu yako. Namba mbili, nipe mume ambaye atathamini huduma na wito ulioweka ndani yangu. Naomba niwaambie vijana wangu wazuri, destination yako sio kuoa wala sio kuolewa. Kuoa na kuolewa ni mwanzo kuelekea kwenye ndoto na maono Mungu aliyoweka ndani yako. Yaani unaoa ili uanze safari, sio unaoa ili ukae. Unaolewa ili uendelee kufanya yale Bwana aliyokuitia, sio unaolewa ili ukae. Sasa Bwana asante nimepata mke. No, unaolewa ili mkae sasa mpange. Ndio naenda kumalizia point hiyo. Mkae mpange, muendelee, mfanye yale ambayo Bwana anawaitia kufanya. Kwa namba mbili, Bwana akupe mke, akupe mume ambaye atathamini kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na ngoja nikukumbushe jambo moja. Haujaumbwa wewe kuja duniani kuwa mwalimu. Haujaumbwa kuja kuwa askari polisi. Haujaumbwa kuja kuwa mwanasheria. Haujaumbwa kuja kuwa mfanyabiashara. Mungu amekuumba ili umpe yeye utukufu. Unapompa yeye utukufu, kupitia utukufu huo ofisini kwako watu wamuone yeye. Ukiwa ni askari, kupitia uaskari wako watu waseme, what a soldier is this? Ni askari wa aina gani huyu? Anampenda Mungu kiwango gani? Kumbe ule upendo wa Mungu ndani yako, ule uchaji wa Mungu ndani yako ambao unauonyesha ofisini kwako, kwenye ualimu, kwenye biashara, unawafanya maaskari wenzako, unawafanya wafanyabiashara wenzako wamche Mungu, na hilo ndio lengo. Kwa bahati mbaya sana leo tumedhani tumeumbwa kuwa wafanyabiashara, kuwa wanasiasa, kuwa wana... Imefika mahali tumeacha mambo ya msingi ya Mungu, tumeshughulika na mambo ya kawaida ya kibinadamu. Utaajiriwa na Wizara ya Elimu, ukifikisha miaka 60 unastaafu, wanakuwa milioni 100 ya nini mnaita ile pension, you are done. Lakini ukiifanya kazi ya ualimu, ukaifanya kazi ya Mungu, utapata pension ya milioni 100 kutoka wizarani, kutoka serikalini, utapata taji ya uzima mbinguni parapanda itakapolia. Kwa hiyo sifa namba moja ya mwanamke wa kiroho au mwanaume wa kiroho ni anayemcha Mungu. Namba mbili, atakayethamini huduma na wito wako. Na namba tatu, mwambie Mungu, nipe mke au nipe mume atakaye struggle kunifikisha mbinguni. Yaani pamoja na yote, ije mvua lije jua, huyu mama huyu baba anisaidie kukuona wewe. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Anza na nani? Anza na Mungu. Namba mbili, Biblia inasemaje kuhusu kuoa na kuolewa kwangu? Biblia inasemaje? Inanielekeza nini? Inataka nioe wapi? Biblia inataka uoe watu wa familia yako. Nikisema familia yako sio ndugu zako wa kuzaliwa. Hawa sisi wote tuliokaa humu ndani ndio familia.
Wewe unatoka familia ya CAs Kinondoni, oa familia ya CAs Magomeni. Nitikieni amen. Olewa na familia ya CAs Kinondoni wenzako. Nikisema CAs Kinondoni simaanishi kanisa la Kinondoni, section ya Kinondoni, section ya Magomeni, section ya Mbezi, section, sijui mnanielewa sawa sawa? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Section ya Kimara, yani oaneni ndugu katika Bwana. Okay, asiolewe wa section ya Magomeni na Kinondoni, hata ungeolewa na section ya Uvinza Kigoma, lakini mtu aliyeokoka kama wewe. Ndio maandiko yanavyotaka. Itikieni amen. Ibrahimu mwanaye anataka kuoa Isaka, anamtuma mfanyakazi wake, anamwambia nenda nyumbani kwa ndugu zangu wanaomcha Mungu wangu mimi, Mungu wa Ibrahimu, kanitwalie mke wa kijana wangu. Saidieni kusema amen. Kumbe tunarudi nyumbani kuoa kwetu. Semeni haleluya. That's how to go about. Ndio jinsi ya kwenda hiyo. Itikieni amen. Andika Mwanzo 24 mstari wa pili. Mwanzo 24:2. Enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Sasa hatuendi makwetu kwa maana ya familia, tunakwenda kwetu kwa maana ya imani. Na sio kila Mkristo anafaa. Wakristo pia tuko wengi. Wakristo tuko wengi. Utaleta Mkristo huko ndani na kwambia hamtaishi. Utapiga magoti unanena kwa lugha anakuambia unafanya nini? Unaongea manini haya? Alikwambia ni Mkristo na yeye, ili anashangaa kunena kwa lugha. Leta anayenena kama wewe. Akikuta unanena aunganishe. Sio anakuta unanena anashangaa. Sio kila Mkristo anakufaa. Nitikieni amina. Tuko wengi Wakristo, tuko wengi. Kuna Pentekoste na wengine naomba nisiwataje, sitaki ugomvi na mtu. Mtafute Mkristo wa aina yako, anayeongea lugha yako, ambaye mkikutana mkaongea mtafanana. Vinginevyo utaleta tatizo ndani. Nitikieni amen. Semeni amina nzuri kwa Bwana Yesu. Andika Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 6:14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kuamini huku ni kuamini sawa sawa na unavyoamini wewe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. That's how to go about. Ikiwezekana, naongelea jambo la tatu. Neno la kwanza ndio hilo. Ikiwezekana, tengeneza urafiki na huyo mtarajiwa wako ili kujua maisha na tabia zake. Ikiwezekana. Kwa kuyajua hayo utapata picha ya kuelewa ni mtu wa namna gani, ana kina cha namna gani na Mungu, anampenda Mungu kwa kiasi gani, ni kweli ameokoka au amejifanya, ameamua kuokoka kwa sababu yako. Namba 4, nafikiri na ya mwisho hiyo. Baada ya hayo yote matatu, tafuta kitu kinaitwa inner assurance. Ushahidi wa wapi? Wa ndani. Yule Timo wa ndani anasemaje? Nimempeleleza huyu, nimemchunguza, nimeyajua maisha yake. Huyo mtu wa ndani anasemaje? Naomba nikuonye mapema, usianzishe chochote bila ushahidi wa ndani unaokusaidia kuthibitisha huyo mtu ndiye aliyetoka kwa Bwana kweli kweli. Usianze chochote. Itikieni amen. Saidieni kusema amina nzuri. Mpaka hapo wangapi mmenielewa? Naomba nimalizie dakika chache zilizosalia. Mkurugenzi, dakika chache zilizosalia, dakika chache zilizosalia nimalizie kipengele cha mwisho cha baada ya honeymoon. Huyu mtu hapa tulipofika sasa, Hapa tulipofika tumefika kwenye hatua ya mwisho ya kuelekea kuolewa na kuoa, si ndio jamani? Wewe mwanamke, wewe kijana wa kiume, umeshafika hapo sasa. Umejiridhisha huyu dada ndiye, sifa zote anazo na ni wa kutoka kwa Bwana. Ukiweza, nimesema naomba muongee kwa nguvu. Nimesema usiongee naye wewe kwanza. Nenda kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, kuna dada nimemuona. Kwa vigezo vyangu mimi nimempitisha. Nataka kumchumbia. Kwa nini nenda kwa mchungaji? Mchungaji anakufahamu vizuri wewe na anamfahamu vizuri yeye. Itikieni amen. Sikilizeni kwa makini sana. Mimi nakupeleka kwenye hatua ambazo zinakusaidia kufika kuchukua mke na mume kwa njia halali ya kibibilia. Nenda mwambie mchungaji wako, pastor, nimempenda yule dada, nataka kuongea naye. Atakachokwambia mchungaji, sikiliza. Mchungaji anaweza akakwambia nipe muda. Nipe muda. Yeye anawajua nyie wote wawili. Inawezekana huyu bado mchungaji ana issue zake, bado ana kesi zake za kiroho anashughulika nazo. Akikwambia muache, using'ang'ane, usipite mlango mwingine, usitafute ushauri kwa wazee wa kanisa, usiende kwa mwenyekiti wa WWK. Neno la mchungaji ndio liwe neno la ngapi? La mwisho. Itikieni amen. Mchungaji akikwambia go ahead, kwanza mshukuru Mungu kwa sababu amekupitisha wewe na amempitisha yule. Kumbuka umeshaomba, na yasema haya ukiwa umeshaomba. Kwa bahati mbaya sana leo tunaangalia tu hivi kwa macho. Unamfuata wa kwanza, nimekupenda. Akikataa hautumii hata wiki, unaenda kwa mwingine. Akikataa unaangalia tena, unaenda kwa watatu. Yaani unajikuta kwenye fellowship moja una watano, kanisa moja, kwaya moja una wanne, wote umewasemesha. Naomba nikwambie, wanakuona huna akili wewe. Maana wadada wataongea tu. Wataongea tu. Hivi unajua fulani amenichumbia. Na wewe? Kwani naweka kwambia? Ah, basi huyu jamaa hamna kitu. Unajua ameniambia ABC, anasimulia. Nimewaambia wanawake wanapenda details, si ndio? Atawaeleza mpaka kabla hujaongea naye ulivyompa vocha, ataeleza. Ataeleza namna ulivyokuja umemletea kitimoto kwenye mfuko, umeweka ndani kwenye begi lako, atasema. Sasa umemfanyia wa kwanza, umemfanyia wa pili, umemfanyia wa tatu, wa nne, wa tano, kwaya moja, fellowship moja, kanisa moja, chama kimoja cha CAs cha kanisa la mahali pamoja. Naomba nikwambie, unajidhalilisha mwenyewe. Na wewe haujawa tayari kuoa, unasumbua watu. Hilo pepo ndani yako lishindwe kwa jina la Yesu. Utaoa wangapi wewe? Kabla hujamtamkia mtu, jiridhishe kwamba huyu ndiye. Na haujiridhishi kwa kumwangalia, mwambie Bwana. Mungu atakuonyesha huyu ndiye yeye. Yaani mimi baada ya kufikia mahali pa kusema nataka kuoa, nilipiga maombi miezi 11, 13, sio 11. Miezi 13. Nilipomuona huyu dada siku hiyo anakatisha kwenye macho yangu. Nilikuwa naongoza praise. Akaja kwenye ibada. Mimi ni mgeni kwenye hilo kanisa na yeye ni mgeni. Naongoza sifa namna hii, watu wamejaa roho. Nikamuona akaja akafika huyo, alikuwa na sketi na blouse. Rangi gani ile? Akafika akakaa benchi la tatu. Mimi niko huku mbele. Nilipofika saa ya kuabudisha, naabudisha namna hii. Tazama wewe ni Bwana Mungu. Mkishaanza kuitikia mmefumba macho. Mimi napitisha jicho. Naongea kweli kutoka moyoni, wala sidanganyi. Namkagua. Na maana nilipomuona tu wapendwa, yani nilivyomuona, sijawahi kumuona tangu dunia imeumbwa. Kila siku nimemuona anaingia ibadani hivi. Hey, dishi likafanya chip. Nikashindwa kuelewa. Nikasema mimi mbona nina akili timamu, mbona nasikia kama vile network zinasumbua? Nini kimetokea? Naweza kusumbuliwa na huyu dada tu huyu huyu. Nimeomba miezi 13.
Nimeshamwambia Mungu vigezo ninavyotaka, mpaka kashimo nimeshamwambia. Wapendwa, nasema kutoka moyoni. Unajua tabu yenu leo mnaficha ficha mambo. Ukificha kwa Mungu unamwambia nani? Eti mna uwezo wa kujieleza kwa hao mnaita wapenzi, mnajieleza ukienda kwa Mungu. Thank you Jesus. Thank you Father God, Father God. Huna maelezo, Father God, Father God. Yeah, yeah. You are wonderful, wonderful. Maandiko yanasema eleza. Si amesema eleza? Eleza upate kupewa nini? Haki yako. Kumbe haki haiji bila kueleza. Ziko haki Bwana ametaka tupokee. Eleza unachotaka. Semeni amina basi. Ndio. Nilipomuona nikagundua, yani moyo ukaridhika, ndio yeye. Yani moyoni nikaweka tiki, huyu ndiye. Wapendwa, naomba nikwambie, akifika muda wa mke ambaye unatakiwa kumuoa, hakuna swali. Leo mnasumbuka kwa sababu mnaanza kwa akili. Mmefika mahali mmetuona sisi tulio wa zamani wa shamba. Eti nitafunga sana, Bwana anionyeshe. Yaani Bwana anionyeshe wadada wote hawa, mimi sioni mpaka anionyeshe hawa wote hawa hawa. Naomba nikwambie ni kweli hawa wote hawa, hawa wote hawa. Sio hawa wote hawa ni wa kwako. Naomba nikwambie, bora uwe meneja usimamie wanawake 500. Wewe ndio bosi, unaitwa meneja au mkurugenzi. Sio kumchukua mdada mmoja ukamweka ndani akaitwa mke afu akawa sio sahihi. Wewe utapita kwenye paa. Leo ndoa zinavunjika ovyo ovyo, alafu ujinga ulioingia zinavunjika. Yaani huyu anavunja leo, wakati anavunja alishaona mwingine, na huyu aliyeonwa yuko tayari, huyu yuko hai hajafa. Leo ndoa zinafungwa mpaka sebuleni. Njooni nitafunga sebuleni kwangu. Sebuleni kwa mchungaji ndoa. Kwenye maua ndoa. Rose Garden pale kwenye chipsi ndoa. Ndoa kimekuwa kitu chepesi eti. Kwa hiyo zinavunjika asubuhi, jioni mtu amefunga nyingine. Wapendwa, hilo ni pepo 100%. Na shida imeanza hapa mwanzoni. Msingi mibovu, haukujua unamtaka nani wa aina gani, haukumjenga kabla hujamchukua, haukumtengeneza unayemtaka. Tunaletewa shida. Leo ndoa watu wako honeymoon, migogoro inaanza. Sasa nini kifanyike baada ya honeymoon? Maisha halisi baada ya honeymoon. Hallelujah. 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 Hey. Hallelujah. Nyosha mkono mmoja juu. Hallelujah. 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 Imba hallelujah pamoja na mimi, come on. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Inua mkono juu kabisa namna hiyo. Hallelujah. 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 Yeah, yeah. Hallelujah. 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 Hey. Hallelujah. Unaweza kupiga vigelegele kwa Yesu.